Kununua home huko.
Au ufai kukua karibu na territory ya kina wewe. Lakini nawe unajua kuna wanaume hapa pia akili zao ni ndogo. Akipewa tu hii nunu vizuri, hata naicheki tu, ai, kitu ni tamu. Hey, sijaiona kitu kama hii. Eh?
Wewe
Wife anajua sana za kucontrol.
Wewe ushaenda Mombasa kwa Wadigo. Wadigo wanaweza kufanya mpaka ukajenga nyumbani kwa ukajenga nyumba yako ya wewe na wife wako, ukajengea mama na bwana wewe mama tena wewe ndio utakuwa unawalisha. Ino hii sijui ameweka nini. Wadigo.
Unasema wameiweka vizuri.
Mzee unapatiwa mpaka juu mzee, inaletwa mpaka juu mzee, mpaka unatupa matupa mate. Puf, anakuregesha chini mzee.
Ah, chaiza. Unatoka nayo tena unaicheki. Hey, hiki ni kweli?
Tindi, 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 tindi.
Eh?
Mzee mpaka juu ya dirisha mzee, mume wangu tupa mate. Ah, wacha tupa tu, aregea chini mzee. Ngingi, ngingi, ngingi.
Ah, chaiza. Diamond huyu Guardian Angel anafanywa hivyo.
Kuna venye unaweza fanya ino hivyo ukachizika mzee.
Anafanywa hivyo. Haiwezi. Haiwezi.
Alafu sasa hao Wadigo kwa kupika mzee, kwa kupika na kusetia mavitu mzee za kufanya itoke 45 ingie 90. Ah, mzee utajenga.
Ah.
Utajenga. Kila saa uko honi tu, uko honi. Yaani wewe mpaka ukienda kazi unafikiria tutafunga saa ngapi mimi niende home.
Unajua nini? Inawezekana. Inawezekana. Juu.